Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye tena kwa mara nyingine kwa utukufu na heshima kubwa ametupa kibali cha kuingia katika nyumba yake kuja kumwabudu. Hakika ni jambo jema kumtukuza Bwana. Biblia inasema ingieni nyumbani mwake kwa kushukuru na nyuani mwake kwa kusifu, au ingieni nyuani mwake kwa kushukuru na nyumbani mwake kwa kusifu. Kwa kusifu na kushukuru ni sehemu ya tabia ya mwanadamu. Je, Mungu anataka nini kwako kama mwanadamu? Mungu ana shida ya pesa yako, ana shida ya chakula chako. Na kuna watu wanadanganyika siku hizi, wanadhani kwamba eti unaweza kuita baraka kwa sababu unapanda mbegu. Usidanganyike kwa namna hiyo. Lakini kama moyo wako umekutaka ufanye hivyo, basi fanya, lakini usifanye kwa sababu una mategemeo. Hiyo inakuwa ni kamari. Mungu hachezi kamari. Mungu ni Mungu ambaye ana uwezo wote, anabariki watu. Ndio maana sio lazima uwe mwombaji uweze kubarikiwa kinamna ya kimwili. Sio lazima uwe mtu ambaye umeokoka uweze kubarikiwa kimwili. Mungu anabaki Mungu na ana uwezo mkubwa kwa ajili ya maisha ya watu. Ila baraka za rohoni ni lazima uwe umeokoka. Kwa hiyo tusije tukafika hatua kubadilisha utukufu wa Mungu kuwa ni vitu. Hizi ni theory ambazo watu wanaziweka kwa ajili ya faida zao wenyewe, lakini kimaandiko Mungu anataka shukrani, Mungu anataka sifa. Na ndio maana anataka sifa na shukrani kwa sababu anatenda, kwa sababu uhai wako tu umethamanishwa kwa namna kubwa kwa mkono wa Mungu. Kwa hiyo hebu jiepushe na injili za kitapeli, nenda kwenye injili ya kweli na utaweza kupona. Mjue sana Mungu na ndio itakuwa sababu yeye kuinuka kwenda juu zaidi. Asubuhi ya leo tumekuja mbele za Bwana kwa ajili ya kumtukuza na kumwabudu, na tumeingia nyumbani mwake tukijua wazi kwamba Mungu atatupa kibali kwa ajili ya siku njema leo. Na kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana, ninaomba kabla tujaomba tufungue pamoja Zaburi ile ya 34. Zaburi ya 34. Naomba tufungue pamoja Zaburi ya 34. Nitasoma katika jina la Yesu. Na naomba pia na wewe ulipo popote unaposikia au ulipo hapa, naomba ufungue kitabu chako cha Biblia Zaburi ya 34 tusome pamoja. Ni muhimu kusoma, na ukiona mstari ambao unakugusa pigia mstari. Nitamuhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Masikini huyu aliita, Bwana akanisikia, akamwokoa na tabu zake zote. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazunguka wamchao na kuwaokoa. Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Njooni enyi wana, mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana. Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uuzuie ulimi wako na mabaya, na midomo yako kusema hila. Uache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaifuatie. Macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chao. Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na tabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Uhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata moja. Uovu utamua asikiaye asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. What a promise! Aina gani ya zawadi kubwa kama hii katika maisha ya mwanadamu? Natamani leo uendelee kutafakari Zaburi ya 34.
Na Biblia inasisitiza katika zaidi ya mistari miwili katika tulichosoma. La kwanza, Mungu ni kimbilio na nguvu, msaada tele. Unajua Biblia inasisitiza kwamba ni msaada tele, sio msaada tu, msaada tele wakati wa shida. Na ndio maana tunaendelea kumwamini Mungu wakati wa raha, wakati wa shida, kwa sababu tunajua kwamba Mungu atatushindia. Biblia haijasema kwamba hutapitia majaribu. Biblia haijasema kwamba Mungu ataondoa majaribu. Mpendwa, kama kweli umeokoka unamjua Mungu, majaribu ni sehemu ya wewe kupaa. Niliongea juzi na nitarudia tena, tai kwenda juu au ndege kupaa katika nchi kwenda juu kwa ajili ya kusafirisha watu kwa wepesi, inakutana na mgandamizo mkubwa wa hewa, inapingana na hewa. Ndio mafanikio ya ndege. Mafanikio ya mwanadamu yoyote lazima akutane na vipingamizi. Na ukiona maisha yako hayana vipingamizi wala vitu vya kusemwa sema, jua kwamba bado hujaishi, kwamba unaishi maisha ambayo sio yenyewe, sio ya kwako. Umetafuta comfort zone, umetafuta neema ambayo ni ya kutulia, lakini Biblia inasema kwamba Mungu atakuondolea tabu zako, zitakuja. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha, ujapopita katika moto hautaungua. Isaya 42. Kwa napenda nikutie moyo kwamba iwe ni mwisho, hayo yote yatapita, hakuna jaribu la kudumu milele, na Mungu ana uwezo. Asubuhi ya leo ninapenda twende kwenye somo ambalo litatusaidia kwa ajili ya maombi ya asubuhi kwa kifupi, lakini kabla tujaenda huko, naomba kupitia Zaburi ambayo tumeisoma tumshukuru Mungu na kukabidhi ibada hii asubuhi katika jina la Yesu. Baba, tunalibariki jina lako. Neno lako linasema tuinue mikono mitakatifu kwako kushukuru kwa shukrani mbele ya nyumba yako. Tumekuja kwako pamoja na kusanyiko hili kwa ajili ya kukuabudu na kukutukuza wewe siku ya leo. Tunakuheshimu Mungu wetu, tunakutukuza kwa sababu unastahili sifa, heshima na shukrani. Asante kwa ajili ya ulinzi mkuu katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya baraka kuu katika maisha yetu. Asante kwa kibali, asante kwa neema, asante kwa baraka. Tunakushukuru sana Bwana, kwa maana umetupendelea kwa namna ya tofauti. Ndio maana umetuleta katika nyumba yako kukuabudu wewe. Hivyo tunaomba asubuhi ya leo sasa uwepo wa Roho wako Mtakatifu ukapate kwenda kutawala na kutamalaki ibada hii, tukauone mkono wako Bwana, ukasikie dua na maombi za watumishi wako, na Baba ukajibu kwa moto, maana neno lako linasema malaika hufanya kituo na uwazingira wenye haki kwa ajili ya kuwalinda. Tunaomba ukatuzingile Bwana, ukatupe kibali katika uso wa nchi, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana. Somo la leo linasema nyoka aliyemeza fursa zangu tapika, au nguvu ya kumtapisha nyoka aliyemeza fursa zako. Sasa ukisoma kwa makini kitabu cha Ezekiel sura ya 37 unakutana na maneno ambayo ni magumu kidogo, Ezekiel 37, na unajiuliza kwamba Mungu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anaongea na mtumishi wake Ezekiel kuhusiana na mifupa mikavu, kwa sababu ukisoma Ezekiel 37 unaona nabii wa Bwana Ezekiel akichukuliwa juu na kuonyeshwa bonde la mifupa mikavu, na lile bonde lilikuwa na mifupa ambayo imekauka sana. Kulikuwa na mifupa ambayo imetengana kati ya mikono imekaa peke yake, femura zimekaa peke yake, viganja vimekaa peke yake, lakini vimekauka. Na mtumishi wa Mungu akaambiwa na Bwana, je, hii mifupa unaiona, naongea habari ya Ezekiel 37, yaweza kuishi? Na namshukuru Mungu kwamba sio kama watu wenye kelele leo wangeongea mengi. Usio na maneno mengi mbele za Bwana. Unapoulizwa na Bwana kuwa makini sana. Nakumbuka mtumishi mmoja wa Mungu jana alifuatwa na baba yake wa kiroho. Baba kidogo Mungu amempa neema nyingi katika nchi. Na akamwambia, unataka nikupe nini? Leo ukiulizwa unataka nikupe nini, kama ni mtu ambaye ni wa tamaa na ujielewi, utashindwa kutumia hekima ya Suleiman. Upesi sema nataka gari, utasema nataka nyumba. Umaskini huo. Mwambie mtu akupe nguvu ya kupata gari na nyumba, sio gari moja na nyumba moja, majumba na magari, ambao ni hekima. Mwambie mtu akupe neema, kwa sababu watumishi wa Mungu naona katika maisha haya Mungu ameachia vipawa mbalimbali. Kuna watumishi Mungu amewapa neema na grade ya tofauti. Ndio maana kuna Musa na watumishi wengine wote ni Waisraeli, lakini Mungu alimuinua Musa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na sababu. Sio kama kila mtu angeweza kupiga maji ya bahari ya Shamu yakapita. Sio kweli, asikudanganye mtu.
Ni kama vidole. Mungu ameachia vipawa tofauti kwa kila kidole, na kila mtu anastahili. Sio kwamba hufai au mwingine hafai, no, una sehemu yako ambayo Mungu ana makusudi ya wewe kufanya. Kwa hiyo Ezekiel akaulizwa na Mungu, mifupa hii yaweza kuishi? Mtumishi wa Mungu alikuwa na hekima, hakuwa na haraka, akasema wewe wajua Bwana. Jifunze kuwa na majibu kama hayo, yatakusaidia. Kama Suleiman angesema nipe utajiri, leo tusingekuwa na Biblia, labda kitabu cha Mithali, tusingekuwa na kitabu cha Mhubiri. Inawezekana tungekosa hekima nyingi sana kujua mambo mengi, lakini anasema nipe hekima, kwa Mungu akampa vyote. Asubuhi ya leo Mungu anamuuliza Ezekiel, mifupa akasema wewe, akasema tamka. Unapoenda kutamka, mifupa ikaanza kujikusanyika, baadaye nyama zikaanza kutokea, baadaye damu ikaanza kutokea, baadaye likainuka jeshi kubwa. Ninaona maisha yako asubuhi ya leo baada ya maombi haya yakiinuka kuwa jeshi kubwa. Yale ambayo yalikuwa yamekauka kwenye maisha yako, mipango ya kifedha, biashara, kazi, promotion, ninaona Mungu akiviachilia kwa utukufu wake katika jina la Yesu. Ile mifupa mikavu inaenda kuanza kupata nyama na damu tena. Yuko Mungu awezaye kumwinua mtu kutoka kuzimu, sio kutoka chini, kutoka kuzimu na kumpandisha, kumketisha pamoja na wakuu. Kuna uwezekano wa matumaini wakati wa giza nene. Kuna uwezekano wa matumaini wakati wa tabu kubwa. Never, never ever give up. Usikate tamaa kamwe. Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo, ninaomba zile baraka ambazo adui alizimeza, kama ambavyo zimetajwa katika kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 18. Naomba nisome. Ayubu 20 mstari wa 15. Anasema amemeza mali naye atayatapika tena. Leo shetani anaenda kutapika chochote alichomeza kutoka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Unapoona kigumu mbele yako, jua Mungu unayemwamini ni mkubwa. Kama watu walipita kwenye bahari, kama watu walipita kwenye moto, kama watu waliangikwa msalabani wakazikwa chini na wakafufuka. What is difficult thing in this world? Kitu gani kigumu kwa Mungu wako? Hakuna. Bwana alipomsikia mwenye haki akiita, akamwokoa na tabu zake zote. Mtumaini Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Amua kumwangalia Mungu peke yake badala ya kumwangalia shetani. Na Mungu anataka mahusiano ya kudumu kati ya yeye na wewe ili aweze kutimiliza kusudi lake katika maisha yako. Tuombe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, chochote katika maisha yangu ambacho kimemezwa na shetani, ewe adui, ewe nyoka, ewe nge, tapika kwa ajili ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Tapika, achia baraka zangu, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia roho yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba madhabahu yoyote ambayo inatamka umaskini juu ya maisha yangu, ewe madhabahu, sikia sauti ya Bwana. Moto wa Eliya juu yako, achia baraka zangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Kila mipenyo ambayo imefungwa katika ulimwengu wa roho kinyume cha maisha yangu, Roho ya Mtakatifu, naomba ufanye neema, mipenyo funguka, njia funguka katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mti wa bahati mbaya ambao umepandwa katikati ya shamba la maisha yangu, ewe mti wa bahati mbaya, ng'oka, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, naomba uachilie moto ukapate kupambana na kila roho ambayo inapambana na fursa za maisha yangu katika jina la Yesu. Naomba ushike kichwa chako, tikisa kwa nguvu, sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba zile fursa, akili, ufahamu na maarifa ambao uliachia kwenye kichwa changu zikapate kufanya kazi. Ninatekemea, ninafukuza kila aina ya roho ambayo imekamata kichwa changu. Ng'oka! Baba, fungua ubongo wangu, fungua akili yangu, nipe macho nione, nipe masikio nisikie, nipe midomo niongee, katika jina la Yesu. Ninakataa mapandikizi ya adui kwenye kichwa, ninakataa mapandikizi ya adui kwenye masikio, ninakataa mapandikizi ya adui kwenye macho. Ng'oka, ng'oka, ng'oka katika jina la Yesu. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, mtu yoyote mkuu ambaye amesimama katika lango langu la maisha, achia njia, ng'oka kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo aliye. Damu ya Yesu Nena mema katika maisha yangu. Damu ya Yesu, funika maisha yangu kwa upya na uondoe kila mzizi wa aibu katika maisha yangu. Roho ya aibu, ng'oka kwenye uhai wangu, ng'oka kwenye roho yangu, ng'oka kwenye maisha yangu katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, naomba upako wa Eliya kwa ajili ya kushusha moto uwe juu yangu sasa. Ninatamka moto juu ya madhabahu zinazopambana na mimi, juu ya madhabahu za nyumba baba yangu, juu ya madhabahu za nyumba mama yangu. Ng'oka, ungua, haribika kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba roho zozote zinazofuatilia maisha yangu kwa mbele au kwa nyuma, achia njia, shindwa kwa jina la Yesu. Amen. Ninaomba kama unaumwa asubuhi ya leo, uponyaji uko mahali hapa. Shika pale ambapo unaumwa, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu iko tayari kuachia. Ngoja nikwambie, uponyaji katika Wakristo ni chakula cha Wakristo, ni chakula cha watoto, na ukiamua waweza kupata hicho chakula. Hem, shika pale unapoumwa. Hakuna namna ugonjwa unaweza kusumbua. Na hata kama ulikuwa unakwenda hospitali leo, naomba nikwambie, cancel that appointment, kwa sababu Mungu anaenda kukupa mlango wa kutokea. Shika pale unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapona. Baba, katika jina la Yesu, neno lako linasema ombeni mtapewa, bisheni mtafunguliwa. Baba, kwa jina la Yesu, neno lako linasema kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Ewe ugonjwa katika mwili wa mtu huyu, moto wa Mungu angamiza ugonjwa huo, ng'oka, achia mwili huu katika jina la Yesu. Roho yoyote ya maumivu, ewe maumivu kwenye kichwa, ng'oka, achia maisha yake. Ewe roho ya maumivu kwenye kifua, ng'oka, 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 achia maisha yake. Roho ya maumivu kwenye tumbo, huna nafasi katika tumbo hilo, achia tumbo, ng'oka kwa jina la Yesu. Natamka mwili wako, moto wa Mungu upite sasa. Kila aina ya uvimbe, kila aina ya tatizo, ng'oka katika jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia afya katika mwili wako, naachilia afya katika roho yako, naachilia afya katika jina la Yesu wa Nazareti. Ukawe huru kuanzia leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera kuhudhuria ibada ya asubuhi. Tutakutana tena kesho asubuhi kwa ajili ya ibada. Naomba nituke mikono yako juu, inua mikono yako juu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watu wako ambao asubuhi ya leo wamekuja kwa ajili ya ibada ya asubuhi. Ninaomba mikono ambayo imeinuliwa ikawe ni mikono ya baraka. Ninaomba mikono ambayo imeinuliwa ikawe ni mikono ya utajiri. Ninaomba mikono ambayo imeinuliwa ikawe ni mikono ya ushindi katika jina la Yesu. Kila unapoenda Baba, fungua milango kwa ajili yao. Ninaomba roho ya kibali kwa wakuu wao. Ninaomba roho ya kibali kwenye biashara zao. Ninaomba roho ya kibali kwenye kazi zao katika jina la Yesu. Asiwepo mbangaizaji, asiwepo mwenye shida. Amani ya Kristo ikapate kutawala maisha yao, wakawe na heri katika uso wa nchi katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Tukutane tena kesho katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.